Hujaacha nyingine, hujasahau nyingine.
Kuna moja nilisahau ambayo ilichimbiwaga ikawekewa sakafu katikati ya nyumba
Imechimbiwa wapi? Kwa sababu Biblia inasema shetani ni mshtaki, ni mshtaki. Yaani anaweza kaanza kukushtaki, anasema mbona na kitu changu fulani bado anacho, mbona kitu changu fulani anacho. Yule ni mshtaki mbaya mno.
Hii tiba ya mwisho
Tiba ya mwisho ulikuwa unaitumiaje?
ndo hii alinipa kama kinga hii hapa.
Kinga ulikuwa unajikingaje?
Hii hapa. Hii ya kuvaa hii. Lakini nilikuwa siitumii kwa kuivaa, niliiweka tu ndani.
Hiyo ulikuwa unavaa, na jana ulikuwa nayo
Hamna. Nilikuwa sina imani nayo.
darasani humo humo.
Sijajua alivyoweka.
Na hicho kimti kazi yake
Hiki alikiweka kwa sababu ya ulinzi.
ulinzi.
Umuite na nani Gidi?
Kwa hiyo ulikichimbia wapi?
Alikipanda
Watebe
ndani ya uwanja wa nyumbani kwangu.
Ilikinini
Ulinzi huo.
Ehe, kingine
Vingine hivi hapa waganga wa nyuma ndio waliwekaga kama kinga.
mganga wa zamani
alikuwa mganga.
na yeye na yenyewe ilikuwa likinga
Iliwekwa kama kinga.
Na hiyo sindano, sindano
kinga. Kwa hiyo ulipopata mganga wa pili, zile dawa za mganga wa kwanza uliziacha?
Na wengine si walikuwa wanachimbia sehemu ambayo sioni mimi na kwa nimo ndani.
Anachimba ila we hujaona.
Si anazunguka nje ya nyumba, mimi nakuwa niko ndani. Na kwa sijui kachimbia wapi.
Na hivyo vikaratasi,
Karatasi nayo ilitengenezwa kama kinga.
wewe ilikuwa ni kinga tu, kinga tu, hamna za kuponya.
Sio wakikutibu, si wanakuambia hii hapa kinga yako. Wakikupa dawa ya kutibu, hii hapa kinga yako. Yaani kila anayekuja kukutibu na anakuachia kinga.
Anakupa kinga.
Mafuta ya taa
Kwa hiyo umesahau moja ilikuwa imechimbiwa.
Yenyewe ilichimbiwa kwa ajili ya biashara.
Ah, ile ilikuwa kwa ajili ya biashara.
Yeah.
Ah, sawa.
kuna kasindano
Lakini kwa kinga za nyumbani ndio hizi ambazo nilikuwa naziona mimi.
Na hii sindano
Si ndio ilikuwa ndani ya chupa huko.
ndio ya kinga na yenyewe,
Kinga na yenyewe ilifungwa kwenye mlango na ilifungiwa kwenye mlango.
na ilifungiwa kwenye mlango, imeandikwa Kiislamu.
sio karatasi. Familia na safari zako unaamini
Sadiki pili.
hamna kitu.
Ujanja ujanja.
Hiki alikuwa amesema ni mti gani huu?
Haya nayo si yanapandwaga tu kwenye manyumba.
si anapanda.
Hey.
Hapo lilikuwa linaoza, ina maana hata kinga yenyewe inaoza.
Yale yanayopandwaga kwenye makaburi. Sasa yeye akalipanda au
Kinga na yenyewe ina kinga.
unaweza ukakuta kupo na kamende kaliko kufa wamemwekea huko. Yaani wanadanganya waganga, wanakula hela za watu, hamna kitu.
Kwa hiyo ulivyokuwa navyo ni hivi tu basi,
Ambavyo nilikuwa naviona mimi.
ulivyokuwa unaviona.
Ilikuwa ndani. Hii hapa niambiwa nivae kwa imani yangu haikunipa nikaiacha tu ndani.
Hilizi.
Hii ndio ilipandwa katikati ya nyumba.
Katika jina la Yesu ninasimama kinyume na kila kazi za yule adui, kila nguvu iliyo kinyume cha nguvu zako Mungu. Kwa mamlaka ulionipa ninavunja, ninaharibu, ninaangamiza, nateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nasimama kinyume na hila za shetani, roho za uongo, roho za utapeli, nguvu za giza, kama ni majini yaliagizwa, kama ni mapepo, ulozwi, visoke, vinyampera, roho za misambwa, naziangamiza, naziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaagiza moto wa Roho Mtakatifu ugandamize kila hila hizi, kila uongo huu, unguze na kuteketeza hadi majivu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninavunja, ninaharibu, ninaangamiza na kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Kiwembe, lete kiwembe, mwambie Yesu alete kiwembe.
Hiyo dawa. Yaani huwa wanadanganya.
Alafu ni uzi ule wa nani ambao mgumu hauozi.
Ya kushonea viatu. Hii usije ukagundua kitu kilichomo. Wajanja waganga wa kienyeji. Kuna siku moja
Ndiwa ni imani ndio utakayoshambuliwa. Maana kitakachokupa wewe uponyaji ni imani. Sasa ukiwa na mashaka, ukiwa huamini, unazuia uponyaji. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sisi jana tulikwambia sasa hivi umeshapona. Sasa nimeshangaa leo umekuja na uso umekunjamana kuliko wa jana. Umekutwa na nini usiku? Mbona jana ulichangamka? Umekutwa na nini? Tueleze usiku ulikutwa na nini?
Nilipoona vitu vinatembea nikaona bado kumbe sijapona.
ni hofu tu, inamtia hofu.
Jana mpaka uso wake uli.
Yaani wewe ni kuvikemea, yaani hivyo vitu navikemea, yaani umeshapewa mamlaka.
Sasa yeye anapigwa imani, anapigwa mshale, anaondolewa kwenye imani kijanja kijanja. Eti anasema nilipoona vitu vinatembea tu nikajua bado sijapona.
Yaani leo kuvikemea.
Sasa wewe bado una vitu vyao, halafu nataka upone kivipi? Nataka upone kivipi? Bado hilizi zao nazo, hilizi zao nazo, unaona? Hilizi zao bado unazo. Halafu hofu ni silaha ambaye yani adui anaitumiaga hofu.
Ni silaha mbaya.
Yani hofu, kisha kuwa na hofu umezuia, umefunga milango ya kupona. Kwa sababu nakuwa huna imani na Yesu. Yani nakuwa unaona hivyo vinavyotembea eti vina nguvu kuliko Yesu. Hivi kweli hivyo vinavyotembea vinamzidi Yesu? Maika tu sijui vimkaa hivi nini, sio vimkaa tu hivi,
Naweka kaunga la mkaa au majivu.
tumekaa tu, mikaa tu, hamna lolote.
Maliza uje kanisani.
Yaani waongo.
Hicho kibe inanena mema. Angalia hilo na hilo lisikuunguze. Damu
Weka karatasi.
Weka karatasi zako.
inanena mema, oh, inanena mema. Angalia huo moshi sio mzuri.
Inanena mema, inanena.
Inanena mema. Sisimamu nakwenda moshi, huo moshi sio mzuri. Huo moshi si moshi wa nylon huo. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa. Inatutakasa.
Inatutakasa, inatutakasa,
Inatutakasa. Inatutakasa.
inatutakasa, damu inatutakasa,
Kasa damu. Oh, inatutakasa.
Halafu tuzoe na koleo.
Tuwaungue baadaye tuzoe
Hamna koleo.
takuwa ya